Na wafanyabiashara mkoani Simiyu wametakiwa kurasimisha biashara zao ili waweze kutambulika kisheria na kupata fursa ya kushiriki miradi mbalimbali ya serikali katika mkoa huo.
Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Bwana Anthony Mataka ameyasema hayo mara baada ya kufungua semina elekezi juu ya umuhimu wa kurasimisha biashara inayofanywa na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Amesema mkoa wa Simiyu una fursa nyingi za biashara ambazo zinaweza kukuza uchumi wa mkoa na nchi kwa ujumla, hivyo wafanyabiashara wajitokeze kurasimisha biashara na kwamba serikali ipo tayari kuwatengenezea mazingira rafiki ya ufanyaji biashara.
Aende alale hoteli, nauli ya kwenda na kurudi, atafute usafiri wa kumfikisha ofisi ya BRELA, aende kwenye taratibu za kusajili kampuni. Ile gharama, kama ni mfanyibiashara au ni kikundi cha vijana ambao ndo sasa wanaanza kutafuta mitaji kwa ajili ya kufanya biashara zao, anaona tayari hilo ni jambo ambalo atapoteza muda wake na pesa zake. Sasa maamuzi ya BRELA kuamua kwenda mikoani, wakaja kwenye eneo la mkoa pembezoni kama Simiyu, linaturahisishia sisi viongozi wa serikali.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA Frank Kanyusi amesema wanaendelea kufanya ziara ya kutoa semina juu ya urasimishaji biashara, kwani elimu hiyo haijawafikia watu wengi, ambapo mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Simiyu Bwana Njalu Silanga amesema uwepo wa BRELA utaendelea kuwahamasisha wafanyabiashara katika maeneo yote ili warasimishe biashara zao.
Baada ya kuwa tumebaini kwamba Watanzania wengi au wafanyabiashara wengi hapa Tanzania wana mitaji lakini hawajui namna gani wanaweza wakarasimisha biashara. Na hili jambo tumebaini kuwa litaongeza wigo wa walipa kodi.
Kisa Mwepiana, Channel 10.
Na